Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Nchini Tanzania, Wizara ya Afya imesema Tanzania ina dawa za kutosha za ARV huku ikipuuzilia mbali ripoti za uhaba. Katika siku za hivi karibuni, baada ya taarifa iliyotolewa na serikali ya Marekani ya utawala mpya wa Donald Trump kwamba itasitisha usambazaji wa dawa za ARV, lakini pia na misaada mingine kwa mataifa ya Afrika na mataifa mengine ulimwenguni. Wakati huu kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Tanzania haina dawa za kutosha za ARV na kwamba kuna bei ghali ambazo zimepangwa kwa ajili ya ununuzi wa dawa hizo. Na hivyo Wizara ya Afya ya Tanzania imekanusha madai hayo yanayoenezwa kwenye mitandao ya kijamii na majukwaa mengine kuhusu uhaba wa dawa za kupunguza makali ya ukimwi ARV zinazotumika kudhibiti VVU ama ukimwi. Wizara imehakikishia wananchi kwamba vifaa vya ARV vinaendelea kuwa vya kutosha na vinapatikana kwa watumiaji wote. Katika taarifa iliyotolewa Februari 8, wizara imeeleza ripoti zinazopendekeza wagonjwa sasa wanalazimishwa kununua ARV kuwa taarifa hizi hazina msingi na ni upotoshaji. Wizara pia imeonya kwamba taarifa hizo potofu zimesababisha hofu isiyokuwa ya lazima miongoni mwa wananchi na hivyo kusababisha baadhi ya wagonjwa kutafuta nyongeza ya dawa hizo kwa madhumuni ya kuhifadhi, jambo ambalo linaonekana kuwa lisilofaa kwani linaweza kudhoofisha matumizi sahihi. Kupitia taarifa hiyo, serikali imesisitiza dhamira yake kwamba inawahakikishia watumiaji wote wa ARV kwamba upatikanaji wa dawa hizo za ARV zipo na ni bila malipo na hazitakatizwa. Katika taarifa iliyosainiwa na msemaji wa serikali kupitia Wizara ya Afya imesema kwamba wananchi wasiwe na sababu ya kuwa na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa dawa hizo. Wizara ya Afya inaendelea kutekeleza hatua madhubuti ili kuhakikisha kuwa huduma zinatolewa kama kawaida, ilisema sehemu ya taarifa hiyo. Wizara pia imewataka wananchi kupuuza ripoti ambazo hazijathibitishwa na kuzingatia kikamilifu kipimo kilichowekwa kama wanavyoelekezwa na wataalamu wa afya. Hii ni muhimu sana katika kuzuia ukinzani wa dawa na kuhakikisha kuendelea kwa ufanisi wa matibabu dhidi ya VVU ama ukimwi. Taarifa hiyo ilisainiwa na Roida N. Andusamile, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini katika Wizara ya Afya, ambaye alisisitiza kujitolea kwa wizara hiyo kulinda afya ya jamii kwa uwazi na mawasiliano kwa wakati. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, na bila shaka hii ni taarifa njema kwa wale ambao wamekumbwa na janga la VVU ama ukimwi, kwamba dawa hizo zipo na zitapatikana kama kawaida, na kwamba serikali imejipanga kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania ambao wanaishi na VVU, na kwamba wananchi wasiwe na hofu juu ya uwepo wa dawa hizo na kwamba zitauzwa. Dawa hizo hazitauzwa kama taarifa ilivyotolewa na serikali. Endelea kuwa nasi wakati wote, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.